Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa toka stendi hiyo iweze kujengwa miaka 10 iliyopita haina mlango wa pili wa kutokea kutokana na kutolipwa mtu mmoja aliyejenga karibu na stendi hiyo. Pia stendi hiyo imeelezwa kuwa haina taa, hali inayofanya kukosekana kwa usalama nyakati za usiku na kusababisha usumbufu mkubwa kwa abiria.
Geti inayotumika ni moja, kwa maana kwamba geti la kuingilia, geti la kutokea ndio ile ambalo limewekwa na limefungwa, halitumiki. Gari zinazoingia zinapita geti moja, gari zinazotoka zinapita geti moja. Ni hatari pia kwa sababu kuna saa nyingine gari inaingia kwa kasi, saa nyingine gari inatoka. Kuna kufeli kwa breki, hatuombei itokee, lakini itakuja kutokea ambako itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sio kila kitu lazima sisi wananchi tu.
Kuwa na mlango mmoja wa kuingilia mabasi kuleta madhara mamoja makubwa sana. Huenda basi moja ikawa inatoka hapa stendi ikawa inatoka, kuna nyingine ambayo ikawa inaingia hapa stendi, zinakutananaga hapa uso kwa uso.
Kaja kaleta ajali kwa muda wowote na saa yoyote. Hiyo ni athari kwa upande wa magari pamoja na abiria wanayekwenda kwenye usafiri.
Wetu ule. Tumeshasema sana, viongozi wenyewe,
Mara anasema kesho tunawafukuza wale
wenyekiti wenyewe wa stendi hawajulikani, wako majina tu, hawajulikani kabisa.
na ushuru tena wametupandishia.
Ushuru wenyewe 2000, alafu ukicheki mandhari ya stendi ilivyo ni ya kulipa ushuru 2000. Kama sio wanatuonea.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona amekiri kutokamilika stendi hiyo, akisema jitihada za halmashauri ni kutaka kuiboresha kwa kuimalizia mapema mwaka huu. Mtazamaji, hii ndiyo stendi kuu ya mabasi ambayo serikali imeombwa kuikamilisha kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo ajali. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad wa MAHAASIN TV.